Kwa naibu gavana Robert Monda wakidai kung'atuliwa kwake kutoweka kutiwa kwenye kikomo ni radhi katika kutatizika kwa shughuli za maendeleo kauntini humo. Hii ni baada ya uamuzi wa spika wa bunge la kaunti Philip Nyanumba kuwashirikisha umma katika hoja hiyo ya kumtimua ofisini naibu gavana huyo.
Kule katika assembly tulikuwa na mswada wa kumwondoa Monda kuhusu ufisadi. Spika wa County Assembly akaruli ya kwamba tukuje tufanye public participation kule mahali tumetoka. Iliita watu hapa, nimechukua maoni yao, wengi wao wanaonelea kama Monda amekuwa muufisadi, lazima aende nyumbani. Mmekubaliana aende nyumbani?
Ushawahi kusikia Mheshimiwa Gachagua akiongea kuhusu Ruto? Kwa nini huyu ambaye amepewa kazi katika kaunti yetu kupitia kwa usaidizi wa wananchi waliowapigia kura watu wawili, yeye ameingilia mambo ya ufisadi? Tunasikia yeye ni mtu wa kanisa. Sijui siku hizi kama watu wa kanisa wamebadilika kuwa wafisadi. Eh? Watoto wetu ati wanaenda huko anataka hongo. Kuna pesa zingine ambazo zimepotea nyingi katika afisi yake. Si hii ni kuzuia maendeleo? Nani anataka Monda aende nyumbani? Kila mtu anataka.
Ile kitu iliyoko Monda abevuwe that office ibaki vacant ili Arati apate chawapu la kutafuta mtu mwingine aweke kwa ile ofisi. Kwa hiyo vitendo yote tunasikia anafanya, ni heri atoke ili that office ifanyie uchunguzi. Tunaomba mahali Arati iko ajue ya kwamba mwananchi amepewa nguvu ya kuondoa wale watu tulichagua.
Mbunge wa Bumula wana